Mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutaka hilo, kwa sababu kweli ukifanikiwa kupata hiyo, Mungu akupa taufiki, wewe utandike jamvi tena. Una nini wewe miaka 80 yote hiyo unaandika umefanya ibada, si jambo rahisi. Kwa hiyo ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam hili kwa huruma yake, kwa sababu ni rahmatan lil alamin, kwa huruma yake hakupewa, iliendelea kufichwa vile vile Lailatul Qadri kwa sababu ipatikane tahari, lazima kujitolea watu. Kana sahaba alkiram, na masahaba radhiallahu anhum ndio a'dhamu nasi hirsan, walikuwa nao ni watu wakubwa katika kuipambania waipate. Wakana min shiddati hirsihim, walikuwa katika ile kuonyesha namna gani wanaitafuta na kuitaka na kuiona, basi mpaka walikuwa wanaiota usingizini. Maana yake psychologically kwamba mtu kitu ukikiwaza sana, ukikifikiria sana, inakuwa usiku una dream ukiota kile kitu. Hii ndio wanapotuelezea maulama wa ilmu nafsi, unakuwa unakiona kile kitu usingizini, basi mpaka kwa wanaziona ndoto kwamba iko kadha wa kadha. Asubuhi kwamba ukiwa wanaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, unaambia ya Rasulullah, araru, tumeona kwamba 1 2 3 hivi. Mtume sallallahu anasemaje? Araru yakum katataqati fi sab'i al-awakhir, naona kwamba ndoto zenu zinaashiria sana zile siku saba za mwisho kabisa. Maana sio kumi, zile siku saba za mwisho kabisa ndoto zenu mnazoziota zinaashiria namna hiyo. Faman kana mutaharriha, basi yule ambaye atakuwa amejipinda zaidi, falyataharraha fi sab'i al-awakhir. Katika hii riwaya ambayo imepokea Imam Bukhari na wengineo, Mtume anasema basi katika siku saba za mwisho mjitahidi, msirudi nyuma, ili muipate hiyo nini, Lailatul Qadri. Na ndio kama tulivyotangulia kusema katika riwaya nyingine hiyo katika Bukhari kwamba Mtume mpaka aliambiwa ni siku fulani, akatoka spidi, lakini akaondoshewa tena. Ibn Abbas radhiallahu anhu akatambia kwamba hii Lailatul Qadri iko fil ashr awakhir fi tis'i yamdhin, katika zile siku tisa zilizokuwa za mwisho mwisho zote tafuta ile, au fi sabi yabqin, au katika siku saba zilizobakia ndani ya Ramadhani utafute. Ndio maana maulama wakasema hata ile siku ya mwisho ya 30 usiiache, kwa sababu huwezi kujua nini. Na hapa tunapata somo kwamba specific, yani kuspecify na ile siku ni kitu muhali, hakiwezekani kwamba exactly kwamba ndio itakuwa siku hii. Tunapata ishara ishara tu. Ndio maana tukaambiwa ile kumi la mwisho lote Mtume sasa alikuwa akijitahidi kuwekea wazi tu umma wake ili wapate kuidiriki, lakini hata yeye pia ilikuwa gumu. Ndio maana akasema basi kumi la mwisho, akasema siku za witri, lakini inaweza kuwa anataka siku za shufa, inaweza kuwa hii ilikuwa ni hirsi yake Mtume swalla salam kuwabainishia umma ili upate kuipata siku kama hiyo ambayo yenye fadhila kubwa. Lakini inaweza kuwa hata siku za shufa ambayo siku za 22, 24 kama leo, ikawa siku ya 26, ikawa siku ya 28, ikawa siku hiyo ya 30. Ndio maana Maulana akasema hata ile siku ya mwisho tusiidharau tukaiacha. Kwa hiyo ni riwaya ya Ibn Abbas. Kwa hiyo fandhuru kaifa harasa sallallahu alaihi wasallam ala bayaniha li umma. Sheikh anatuambia hebu angalieni umma, hebu angalieni waumini, vipi Mtume alijitahidi kuwekea wazi umma wake ili waipate. Wewe vipi leo unadharau kwamba usiitafute? Ni siku ambayo kubwa sana. Mtume kahangaika kutuwekea wazi, lakini mifumo ya Mwenyezi Mungu haikutaka hivyo, tukawa tunaendelea kuitafuta. Lakini kuna vitu vinapelekea kwamba tuijue Lailatul Qadr iko time gani, iko vipi, kutokana na vile zilivyokuja katika baadhi ya riwaya na ishara na idraku watu waliokuwa nayo, ufahamu waliokuwa nayo, wakawa wanahisi namna hiyo kwamba iko mwezi kadhaa. Kwa mfano meli ya Imam Shafi'i rahimahullah, yeye anaona kwamba Lailatul Qadri iko sana tarehe 20 ngapi? 27, 23, 25, 27. Yeye ndio anaona sana. Kana kwa Mukhtasar al-Muzni, katika kitabu Mukhtasar al-Muzni anasema walladhi yushbihu an yakuna fihi lailatu ihda au 23 wala uhibbu tarka talabaha fiha kullaha. Imam Shafi anasema na kwa mimi naona kama itakuwa siku ya 21 au siku ya 23. Kwa hiyo siachi kuitafuta siku kama hiyo, lazima nijitahidi sana. Na ndio hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri iliyotangulia imeashiria jambo kama hilo kwamba katika za ashru akhir Thumma ashra, Mtume sama amekuwa katika makumi ya kati akikaa, kisha akaja mwisho kabisa akakaa tena, kwa sababu ya kutafuta fursa na nafasi kama hiyo. Imam Ahmad na wenziwe kina Ishaqa na jamaa katika sahaba wote kama Abubakar bin Abi Shaiba na maulama wengi sana wanasema kauli hiyo. Imam Ahmad, Ishaq bin Rahawiya wa jamaa min sahaba, pia kundi pia katika masahaba kama alivyotoa hadithi yake Ibn Abi Shaiba katika Musannafi, na wengi katika maulama wa zamani hizi na walizopita kwamba rajah wao wanakuwa annaha lailatu 27, kwamba ule usiku wa ngapi? Wa 27. Kwa sisi madhhabi ya Shafi'i huku na wengi wakashika siku hiyo, ndio utakuta siku kama hiyo. Siku hizi kidogo kuna unafuu, lakini zamani ilikuwa siku kama hiyo usiseme habari yake. Misikiti haifungwi, tasbihati, qiraati, namna hiyo ilikuwa namna hiyo. Kuna ile hajatil masajid inaenda mbio misikiti katika kuingia 27. Imebakia sasa hivi 27 watu wanakwenda, lakini kwa uchache uchache, lakini baadhi ya maeneo, baadhi ya miji, baadhi ya mikoa ni jambo kubwa kwa sababu ya hii hali kwamba wengi sana wamesema ni tarehe 27. Kwa nini? Sababu dalili aqli kama tutakavyoeleza, dalili aqli kama tutakavyoeleza hapa. Wanasema kwamba istadalla ba'dhum li hadha alqawl bidalil aqli, wametoa dalili hii, kauli hii kwamba iko siku tarehe 27 kwa dalili ifuatavyo ya kiakili. Wakatumia akili kuistadi Qur'ani na dalili zilizokuja katika hadithi, wakaona ni lailatul ngapi ya 27. Haya, tunaanza kuieleza. Kwanza, karra dhalika lailatul qadri fi surati al-Qadri thalatha marrat. Wanasema lile neno la al-Qadri katika surati al-Qadri, inna anzalnahu fil qadri, limekuja mara ngapi? Mara tatu. Wanasema inna anzalnahu fi lailatul qadri, moja hiyo. Wama adraka ma lailatul qadri, mbili. Lailatul qadri tatu, khairu min alf shahr, yako matamshi matatu. Na ile tamshi ile Lailatul Qadri, ukichukua Lailatul Qadri zina herufi 9, lam moja, ya mbili, lam nyingine tatu, ta nne, alifu kwenye al-Qadri ni 5, 6 lam, qaf 7, dal 8, ra 9. Kwa hiyo ukifanya 3 times, ukafanya mara tatu, nimepatikana mara tatu kwa neno lenyewe lilivyokuja katika surati al-Qadr, limekuja mara tatu, haijakuja zaidi, limetajwa mara tatu, na ile tamko la Lailatul Qadr lina herufi 9, 9 mara tatu 27. Dalilu aqli. Na wanasema katika hujja, mambo ya istinbat al-ahkam, katika mambo ya hoja, dalili aqli inapewa nafasi kubwa kuliko dalili nini, dalili nasi, labda ayat Qur'ani au hadithi inapewa nafasi kubwa dalili aqli. Kwa sababu gani? Ni ule ufahamu uliokuja kutokana na aya na zile hadithi. Wenyewe ndio ulama wameweka kwa dalili aqli inakuwa na nguvu. Na hii ndio tunasema katika elimu zetu ndio sayansi ya Qur'an, ambao tunasema al-ijazul ilmi, yani ile muujiza wa Qur'an jinsi ulivyokuja, umekuja katika sura ya kuonyesha hii ni Qur'an inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hakuna kipesi jaza hiyo. Kwa hiyo wakaona kwamba kwa hii ilivyo basi 27 arja an yakuna Lailatul Qadri, kwamba itakuwa ni Lailatul Qadri. Haya, hiyo sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, wanaosema kwamba lazima Lailatul Qadri hiyo ni siku ya 27 kutokana na maneno yaliyokuwa katika sura mzima ya Al-Qadri, inayo maneno 30. Maneno 30 wanachuoni wameyahesabu kwamba hayo maneno 30, neno la 27 ndiyo neno ambalo la nini linairudishia dhamiri kwenye Lailatul Qadri. Lile neno hiya, hiya maana kusudia Lailatul Qadri. Katika mambo ya Kiarabu dhamiri zina nafasi yake ya kudefine kitu. Ikiwa kile kitu kinataalaki na uke, itakuja dhamiri ya kike. Kile kitu kinataalaki na dhamiri ya au ya ume itakuja kwa dhamiri ya sasa. Mwenyezi Mungu akaeleza inna anzalna fil qadri wa ma adraka fil qadri kaina, mpaka ilipofika hiya salamun hiya hata matla alfajri, kwamba siku hiyo kunakuwa na amani ndani ya huo usiku wa qadri. Ile neno hiya limeangukia neno la 27. Ukiakaunti utapata kuona kwamba inna moja, anzalnahu mbili, fi tatu, leila nne, qadri tano, wama sita, adraka tunasema maneno imegoshwa ma kwa sababu hiyo ni neno, adraka saba, ma nane, leila tisa, qadri 10, leila nyingine 11, alqadri 12, khair 13, min 14, alf 15, shahr 16, tanazzal 17, almalaika 18, arruhu 19, fiha 20, biidhni 21, rabbihim 22, min 23, kul 24, amra 25, salamu 26, hiya 27, hata 28, matla 29, fajri 30. Kwa hiyo imeangukia kwenye 27 ile hiya, kwamba hiya inarudi katika Lailatul Qadri. Hapo pia mwalimu akasema arja kuwa katika huu tarehe ngapi? Tarehe 27. Wa hadha min malahi tafsir, anasema katika namna tafsiri inavyochukuliwa, walaisa min muayyanihi, lakini sio ndio kwamba lazima iwe hiyo, la. Wana ulama walikuwa na insafu kwa Mwenyezi Mungu kamfichia mtume wake, alimdhihirishia kwamba Lailatul Qadri hii, lakini akaificha kwa maana kwamba anataka watu wajitahidi. Kwa hiyo akasema hapa shekhe mwisho wake, hii ni katika yani lamh at-tafsir, dika katika kutafsiri, kuingia dipu katika tafsiri ya Qur'ani, wakaiktishafu namna hii kutokana na ijazu ilmi, lakini sio kwamba ndio mutmaana kwamba muayyani hii itakuwa ni siku hiyo, inaweza ikawa siku nyingine yoyote ile. Kwa hiyo usiegemee sana katika neno kama huku kwetu watu wanajirusha, wewe ifika 27 mwambie kitu, mapilau manini yote yanajazwa misikitini, watu washereheke wapate usiku. Wakishaamka nimepata bwana, ipata umepata kwa sura ipi? Watu toka mwanzo Ramadhani wamejitahidi, wewe basi siku moja tu. Kwa hiyo usitegemeze sana. Allahu qadir, anaweza akakujalia ikawa hivyo, kwa sababu yeye ndio mwenye kutoa taufiki, anaweza kujalia, lakini usitegemeze hilo, kwa si mafunzo ya wana. Basi fayustanasu biha alqawl, basi inaleta kidogo ule utulivu, kujipa motivation zaidi kwamba niwe katika siku kama ile, lakini sio kitu cha kutegemea. Wala yadullu ala tahqiq, wanasema ulama kwamba wala haijulishi hilo kwamba ndio hakika itakuwa siku hiyo, lianna Allah ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu mtukufu lam yurid, hakutaka Mwenyezi Mungu bayana hadhihi leila ala tahdid, kubainisha usiku kama huu kwa hadi maalum. Hapana, Mwenyezi Mungu hakutaka hata la yatakila nasu, mpaka wasijitengeneze watu wakawa kwamba wanafanya mbao wanaenda usiku ule tu, kama qala Ubay ibn Ka'b radhiallahu anhu aliposema kwamba Mwenyezi Mungu akhfa sa'at al-jum'a wal ism al-a'zam kullu dhalika liyataharau fi talabi wal ibada, kwamba wao waitafute wahangaike kama kuiendea ibada. Kwa hiyo hii ndio Lailatul Qadri ilivyo, na ina alama zake tuliosema kwamba inakuwa ni siku ya mvua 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 itanyesha, ima kwa kiwango kikubwa au kwa kiwango kidogo, kwa rasha rasha. Na siku ya pili yake jua linakuwa kama limefunikwa, litawaka, lakini haliko katika sura ya ile lilivyo spidi yake, yani kunakuwa hali ya hewa ina ubaridi baridi. Hiyo ndio katika alama zake kubwa za kuiona Lailatul Qadri. Na tumeambiwa pia ikiwa Mungu amekufunulia ukaiona, ukaihisi, ukaipata, basi muombe Mwenyezi Mungu maghfira, kama alivyofundisha na Aisha, Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Kwa ubainifu mchache, Mwenyezi Mungu atujalie ni watu wenye kutilia muhimu kuitafuta Lailatul Qadri, kwa sababu hivi tunaelezana na kukumbushana, kwa sababu tujitahidi kuitafuta. Kama ulikosa basi ni makumi kumi ya mwanzo, basi haya yanaendelea kujitahidi, ujipinde, uwepo misikitini kwa itikafu, uwepo katika kufanya kheri hata nje maofisini, wapi, ujitahidi ujue kwamba hatuko katika haya masiku ambayo yatakuwa lazima sisi tujitahidi kupata fadhila. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni ambao yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Wallahu ta'ala a'lam. Kwa kuwa wakati umeenda sana, hatuwezi tukatoa nafasi ya maswali. Mwenyezi Mungu akituafikia tutaulizana kwa Siku ijayo Jumatatu tutaangalia topic gani ya kuzungumza kati ya kuizungumza fitri au kuizungumzia Idi namna gani inavyotakiwa kuendewa. Wallahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma waffiqna liibadika wa waffiqna likulli ma tardah birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma sahhil ma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Ya latif ultuf bina fima nazal, innaka latifun lam tazal, ultuf bina wal muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'alna min ahli ru'yati lailatul qadri warzuqna fiha al-'amala as-saliha dawaman taqiya birahmatika ya arhamar rahimin. Ij'alna 'amilin 'alimin al-'amilin ya rabbi, innaka ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina.